Sio mimi. Shishi sikuiti, unaitwa na mashabiki. Semeni Shishi, Shishi. Shishi njoo. Pindua meza. Tunapindua meza. DJ jaza mziki, jaza mziki huo. Shishi kwenye stage, Shishi kwenye stage. Shishi kwenye stage, kwenye stage. Namna hiyo Shishi Food kwenye stage hapa kwenye stage. Welcome to stage. Shishi Food, Shishi Trampo, Shishi Gang, bado kwenye stage, Shishi Gang, Shishi Gang, Shishi Gang. Kwenye stage Shishi Gang. Shishi Mama. Oh, okay, DJ stop, DJ stop. Nitumie tu past participle continuous, past present tense. Ili niongee na Shishi, Shishi, Shishi. So, sasa nimwambieje hapa? Yani ngoja tu nielewe kwamba hawa mashabiki zako. Sawa eh? Wamesema aje Shishi hapa. Ehe, na Shishi kafika. So, mnataka musalimiwe Kiingereza ama Kiswahili? Eh? Shishi, are you here? Okay, hapo nimepatia. Sawa. Shishi, take your mic.
Yes, of course, this is my mic. Kumbuka, kumbuka ya kwamba kama jina lako lilivyo, kumbuka. Unatakiwa ukiwa kwenye stage ukiongea na watu inabidi ulimalize.
Ndio.
Sasa unatakaje kugusa Kiingereza na hauwezi?
No, nilikuwa nasema hivi, listen to me Shishi.
Ehe.
So, always people, always people.
Nawaona, nawaona.
Oho, okay. Nilikuwa nasema hivi, yani hawa wanataka kuzungumza, wewe ujiintroduce kwenye banda lako pale kwa Kiingereza kwamba una nini na nini.
Ehe. Ehe. Eh. Swala dogo sana, ni kama kumsukuma mlevi. Vitu vidogo sana hivi.
Ehe. Jamani Shishi huyo. Haya, okay Shishi.
Ehe.
Haya, tunakusikiliza.
Mimi nami niko hapa.
Ah, sawa.
By the way, my fans. Yaani mimi hata sielewi kwa nini umenipandisha kwenye stage. Yaani kitu gani?
Shishi. No speaking Kiswahili, it is English international language.
Eti umenisomesha
Amna ada tu nimechangia changia kwenye kusubscribe.
wapi? Hela ya mafuta kwenda British Council ulinipa.
Kwenye kusubscribe.
Kiingereza ni kigumu. Hivi ni kwamba kabla sijaelewa. Hivi unajua wakati ndo naenda darasani day one.
Ehe, hiyo ndio mambo tunataka ile siku ya kwanza Kiingereza unaenda kusoma Shishi ili kuwaje?
Day one naambiwa leo ndo utaingia hapa. Picha linaanza, banda linasema speak English only.
Speak English only.
Wewe speak English only.
English. Hapa Kiingereza huzungumze muda wote, kila kitu.
Kiingereza tu unatakiwa uzungumze muda wote. Nikasema sasa itakuwaje? Nikigeuka nikiangalia nakuta rangi zote nyeupe. Nikijitizama, nikajitafuta, nikajua niko peke yangu. Nikasema tutaelewana. Nikaambia yes teacher, my name Shishi Bebe. I came here to study.
I came here to study.
I came here to study. Sasa kwa kweli ilikuwa ni siku ngumu sana.
Kilichofuata nini Shishi?
Hamna, ilibidi tu nizoee. Sasa mwalimu anaandika pale, unajua kwenye kusoma soma tena.
Ndio.
Wenzetu wameendelea, mwenzangu British Council. Pale kwenye ubao zao kuna TV, ukisema hi inakuonyesha hi.
Hai,
Kwa hiyo anakuambia ni kwamba unachokisema ndio unachokimaanisha.
Unaweza kumaanisha Nadharia na vitendo.
Ehe. Nadharia na vitendo.
Ndio.
Na English ya pale ilikuwa very very, nadhani umenielewa.
Very very nini sasa Shishi? Mbona unaniacha njia panda hapa kigogo?
Yaani ni nzuri, ukitoka pale very very nice.
Very very nice.
Lakini ilikuwa lazima nijibusti kwanza kabla sijaingia darasani.
Na nini? Na nini?
Vyombo.
Acha bwana wewe.
Unadhani itakuwaje?
Alikuwa anasema wewe mwenyewe nini?
No, no.
Huyo hapana, simuwezi.
Shishi.
Yeah.
Bwana Shishi usidanganye. Mimi naishi kwenye kujiboost, ilikuwa lazima yule mwenyewe.
Hapana, najaribu kidogo hata glasi moja hivi. Hapo ndo tunaweza kuelewana na mwalimu. Sababu mwalimu kuna wakati akianza tu, yani ameingia darasani, hamna Kiswahili. Hey, hey students. Na nimeitafuta mbali mpaka kuipata.
Tena bali ulikuwa na isachi hiyo.
Tunasoma lakini ndio hivyo, kwa wakati nasoma afu sina hela inakuwaje? Yaani mwalimu namfikiria afu naangalia nyumbani hela hamna. Kama tutashindwana, mimi masomo siyawezi na utu uzima huu. Nimeshindwa kwa kweli, niliishia watu waliosoma soma jamani. Masomo yale ya British Council yanakuwaje?
Sasa Shishi ndio umesoma kule, sisi wengine tukuwepo.
Wapo waliosoma British Council hapa.
Aha, hebu unaweza kama mtu anaweza kumsaidia huko ukamsaidia Shishi, tukajua yani kuna soma soma kidogo.
Yaani nilisoma soma tu level fulani mpaka kama level ya kwanza. Kula unakunywa kinywaji kwa Irene, ukitaka kudamsh unadamsh kwa Wolper. Yaani kila sehemu, yani kila mtu yuko anasimama kwenye sehemu yake. Mje kuanzia, I mean kuanzia ambao mmekuja day 1 mpaka leo, tuna siku ya tatu.
Ndio.
Siku ambayo tutafika kileleni nitakuwa natoa offer, nitatoa coupon. Mtu atakula chakula bure hapo kwenye banda langu.
Siku ile ya 7/7 yenyewe.
Siku ya Sabasaba yenyewe. So guys, remind your phone. Follow me on basi jamani.
Asante Shishi. Shishi apindue meza, asipindue meza. Twende DJ, pindua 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 pindua. Mama mama. Shishi anapindua meza, anapindua meza. Aga aga aga. Anapindua meza Shishi food.
Dori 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 unalo na sikupi ukatatamia.
Mama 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 mama.
Dori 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 unalo na sikupi ukitaka welia.
Opa. Opa Jackie. DJ tulia, DJ tulia. Jackie. Kuna vitu ambavyo mimi Jackie kwako navishangaa. Jackie, kila siku tumeanza kuja Sabasaba siku ya tatu shape yako inaongezeka. Sasa Jackie sijaelewa yaliyomo yako, yaliyomo Jackie yamo. Lakini pia ni fursa nzuri pia Jackie, kwa sababu katika wapambanaji, mademu manguli wapambanaji ambao wanajua nini wanachokifanya. Hapa bwana tufagilii uwanja, tupagilii makeup, watu wanatafuta kwanza mkwanja. Wewe zungumza na mafani wako ambao wamekuja hapa, mafansi wako, zungumza nao. Ila sema Wolper bwana wa moto, umenigusa kidogo kabla nipigusha shoti ya nguzo.
Mambo vipi? Unajua mimi nikishindana naye huyu nitashindana naye benki tu, siwezi kushindana naye maneno. Ana maneno sana sana sana. Kikubwa wapenzi wangu, wapenzi wetu, tunafurahi sana kututembelea Sabasaba. Tunawapenda, asanteni kwa support yenu. Najua wengine hamjaja kununua, wamekuja kupiga picha, lakini tunawapenda. Tunashukuru sana. Kikubwa tupambane, usikate tamaa kwa kazi yoyote ile. Ukiwa ni machinga, pambana na umachinga wako. Ukiwa ni labda ni nani wanaitwaje wale barmaid, sijui unatembea na vipeperushi, muhudumu, pambana na biashara na kazi yako.
Muhudumu.
Watu wote ambao tumepiga hatua kidogo tumetoka huko mlipotoka. Kwa hiyo usiogope kazi yako. Kikubwa na kibaya ambacho unatakiwa uogope ni kukiuka sheria za nchi na kufanya vitu vibaya ambavyo havipendezi, yani wazazi wako, havipendezi jamii. Lakini pambana.
Kama kudanga.
No, kudanga hakukatazwi, my dear.
Sawa. Nilikuwa tu najaribu kuchangia mada
Kwanza mtu ukiwa na danga pia ni nyota. Kuna mtu unaweza ukawa unataka danga lakini hupati wala halikutafuti.
Mbona Wolper hapo umetetea sana, yani sentence imekuwa ndefu.
Anasema kwa sababu wanaopata hiyo bahati waitumie vizuri, ila wasiitumie kimalaya, waitumie tu vizuri. Unapata danga, usipate hela yako ukaenda.
Kama unajua kusheki au kuna twende DJ, twende DJ, twende DJ, twende DJ, twende.
Sina views kama Breeze au Drizzy, ila was born to shine kama Nandi. Tena wambie wana wa mtani.
Gabo, hii sheki yako bwana inaonekana kama umeshiba. Na wale ambao hamjamuona Irene Uwoya ndo anaingia huyo hapo. Irene Uwoya anaingia hapo.
Ndio. Dada Irene, njoo kwanza mara moja kwanza. Njoo kwanza dada yake.
Dada Kemi, njoo bwana, mbona hivyo?
Msafi na wakati sema cheni za Konde Boy.
Unaitwa na washabiki zako, njoo hapa hivi mara moja.
Lianzishe ufatwe wenzako na saka mkate mpaka upakwe umeme ukatwe ushikwe upakatwe uliwe na mate.
Wasalimie. Kanyagwe upata upakwe
Itikadi za ajabu kama hizo sina, maneno mengi ya nini kama unaniweza pima.
sina. Wale unawaona wale wamekuja ndani kwa sababu ya kujaribu kupata experience kidogo na sisi wasanii ambao tumetangulia, lakini hatukuvuma tu kama upepo leo tukawa hapa tulipo. Ilikuwa kuna moja, mbili, tatu mpaka leo tumesimama hapa. Kwa nataka maneno matatu fulani waweze kusikia kutoka kwako, uwape hiyo inspiration, alafu uende ukae, tutakuja pale, alafu tutakunywa vitu vinavyonyweka. Lakini karibu.
Irene karibu mama. Mama la mama. Jamani.
Mambo vipi? Mambo. It's okay.
Irene, mbona una nini unashusha pumzi kama umekimbia marathon?
Jamani, mimi nimefurahi sana kuwaona na tunawapenda sana. Karibuni sana. Kuna mambo mengi ya kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ndo kwanza naingia, ngoja nikajipange.
Nilijua kwenye sekta hiyo tu hapo nakuangusha. Thank you.
Bwana, huyu dada ukimwangalia hana furaha sana kwa sababu huu ni mwezi kama wa 8 hivi hayupo Instagram.
Ya, amemchukua akaunti yake.
Basi kama anaumwa ugonjwa wa Instagram kakae.
Sio bwana Gabo, inauma. Kuna watu wengine unajua mtu unamkuta ana chogo kama vile Speaker Sikinde. Unamkuta mtu wewe hujui mimi followers wangu nimewatafuta kwa njia ipi.
Kwanza wewe maneno huo unapata wapi? Kwa sababu siku moja umesema kuna mtu ana kipara kama ngozi ya dufu.
Unaona vizuri.
Unapata wapi maneno?
Inauma bwana Gabo. Mimi mwenyewe napambana. Nalopoka mule kama vile nimelishwa usembe. Mlimradi nipate watu waje waangalie ninachokifanya. Unakuja mtu mwingine, mtu mkuta kifua kimemtanuka.
Cha ajabu zaidi Irene, nilikuwa sijakwambia kwamba alikuja waziri mkuu hapa. Katika watu walioulizia, kwanza amemsifia Dr. Kumbuka, alafu
Makofi kwangu ile nipigie baby. Ni haki pia.
Irene, kelele moja kwa Kumbuka. Kelele moja kwa Kumbuka.
Irene ya mambo ajulia wapi muda wote kwa gorofani tu mguu juu namna hii.
Hayupo Instagram, ndio maana hajui chochote.
Isa
Kelele moja kusema pia kelele moja kukumbuka, unasema we.
we.
Kelele moja kwa Kumbuka.
We.
Basi kakae dadake. Nenda kakae manomo. Bwana, mimi naitwa Gabo Zigamba, ndio jina la kutafutia riziki, lakini jina la kwenye kadi ya kliniki ya upasi ya kusafiria wananiita Salim Ahmed Isa Swale Mubaraka Almazurui.
No, no, dahwa, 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 dahwa. Dahwa, dahwa.
Mimi na harakati kubwa sana na historia kubwa sana, na hii hapa kwa Azizi Ali, kwa Kindande, Tandika, umenifahamu vizuri.
Usisahau tandika.
Mimi ndio nilikuwa mfugaji nyoka maarufu sana hii hapa kwa Azizi Ali. Na nyoka wangu mkubwa wa mwisho nilimuuzia 4 star. Riziki yangu nilikuwa napata kwa kufuga nyoka. Mimi ndio msanii wa kwanza kucheza percussion, zile ngoma za asili kwa kutumia nyoka wawili. Mimi nimeanzia mbali sana, sikuwa hivi tu leo nikawa Gabo. Ilikuwa kuna hatua sako kwa bako mpaka leo imefika hapa. Nashukuru sana, asanteni sana.
Bwana huyo ni Gabo kwa wale ambao una maneno sana, lakini hii ni familia kwa wale watu ambao wamekuja leo jamani, watu ambao sasa hivi mnawasili kwenye banda hili au mabanda haya ya mastaa ambao mmekuja kukutana nao leo jamani. Hii kwa sababu tunafanya hivi kwa sababu kuonyesha kwamba maisha nje ya Dora. Huyu mfanyabiashara najua Bagamoyo kule ana mashamba mengi sana alimisha.
Sana tu. Nawakaribisha.
Bagamoyo kule tutakuja.
Tuje kulima nyanya, vitunguu, karoti, hoho.
Mwambie Dora, Dora unauza nini? Biashara nje na usanii, nini ambacho unashughulika nacho Dora?
Mimi jamani, mimi natafuta tu maensa.
Unatafuta maensa.
Maensa.
Wewe unataka mwanaume na gani mimi kuitia hapa?
Hata wewe pia unafaa.
Hapana, mimi bwana hapana mimi.
Mchetuo.
Mimi bwana Dola bwana hapana bwana, nitakuonea sana.
Kwani uone?
Mimi nakuonea huruma.
Wewe. Jaribu.
Dola unaniweza mimi? Nikikupea tawezana?
Tawezana.
Na kitambi tawezana?
Tawezana.
Huyo ni Dola kampuni jamani, huyu mtu.
Mlamata ifanya siku script naitaka huyu mtu. Nataka script baada ya Mata huyu mtu. Hapo haya aliyoniambia niaone kama atayafanya vizuri kabisa. Ukiachana na hicho, namuomba Aris. Aris kutoka Kapuni, na kuomba Aris kutoka Kapuni. Aris kutoka Kapuni. Mama wewe unapenda udambu udambu. Nyakyusa wa kwanza kabisa. Naomba Aris kutoka Kapuni njoo hapa. Aris kutoka Kapuni. Kabla ile tamthilia ya Kapuni ijaanza huwa kuna kisongi kinaanza pale. Nini? Amna, Aris njoo hapa basi uzungumze na mashabiki. Zungumza na mashabiki, lakini pia tupe lile vocal lenyewe. Wanasemaga wanawake wenye mwanya kwa uchochoro Tandale na bahati. Sijui mwenzetu bahati yako nini, karibu.
Mambo vipi jamani? Mimi nimefurahi kuwaona. Naitwa Alice Kela, ni mwimbaji, ni msanii wa mila and ni vitu vingi napenda.
Tuimbie basi tuchekee hapa. Hatutaki kuchekewa, tuimbie. Sasa tunataka tufurahi.
Sawa mama. Maisha ni safari ndefu na ina mambo mengi. Moyo una siri kubwa na umeficha vingi. Kuna usaliti na upendo wa kweli ni hadithi. Kuna unafiki na urafiki wa kweli ni hadithi. Oh, dunia kapu. Oh, tupo kapuni. Hey, yeah. Thank you.
Upo vizuri shoga yangu.
Iko vizuri.
Leo kala mayai huyo, yani alijua kabisa kama ukija hapa utamuita.
Ataje kufanya vitu kama hivi.
Wacha yale mayai, kala mayai kama 30.
Acha bwana wewe.
Sauti likauka kabisa.
Ngombe ndio nini? Bi Mwenda njoo. Bi Mwenda njoo hapo, njoo hapo Bi Mwenda. Sasa hapo bwana, script inasema. Naomba usikize Asha Boko na Dola. Mimi ndio mwandikaji script. Script namba 220. Haya, Bi Mwenda, script inavyoongea, Bi Mwenda kazi yake unaijua ya kupaa. Anaenda nchi za watu bila visa, bila passport. Sasa unaona vizuri, ndio umekwenda umemwona ubibie kaja kukuangia ubibie, ndio kakuangia Asha Boko. Sasa umemfuma Bi Mwenda, anasosolola sosolola. Ndio script inavyotaka sasa. Script ndio inaanza hapo sasa. Bi Mwenda yuko hapa, wewe ndio umemfuma Bi Mwenda Asha Boko. Script inasema hivyo. Twende kazi. Wasanii, tuna wasanii wetu bwana Tanzania tunajivunia.
Haya wewe bibi umefuata nini hapa?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini nakuona umekuja huko mtu wenyewe ueleweki?
Sieleweki
Uko kwenye ungo sikuelewi, unasafiri unaenda Mwanza au Bukoba?
Kwani huko si wanapitia mchezo?
Unapitia mchele, mbona umeukalia?
Wewe jana ukuja unaniambia kwamba una shughuli kuja nikuletee ungo.
Na shughuli? Kwa nini mnikwambia niletee ungo ndio ukalie?
Mimi nakuuliza hukuniambia nikuletee ungo.
Aka kwanza mimi hata sikufahamu.
Oh.
Usitaki kuniongopea bure hapa. Ehe. Jamani nyie maisha haya.
Sogea, sogea.
Wewe nawezaje kwa sasa kwa mfano?
Sogea.
Wapi?
Nije hapo.
Wapi? Huku. We nakuja we mama we. We mama subiri. We mama mimi mwenyewe mshirikina muda mrefu.
Oho!
Oh.
Muulize.
Nani?
Ngoja kunong'ona.
Hey. Umenigeuzia kibao tena. Mwanga wewe, mshirikina wewe, mchawi wewe, msadiki wewe, fisadi wewe.
Mimi mwenyewe nimekuja hapa ndo nilivyoambiwa.
Na nani?
Muulize Captain Kopo.
Nani kumbuka?
Ehe.
Mnafiki yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe kaniambia wewe mwanga, ndo ananiambia. Sasa inakuwaje mama?
Basi mimi sio Mwanga, mimi mtu wa Musoma.
Mambo mazito ya Mungu.
Mepesi hapo.
Mama, lakini usichezee sehemu nyingine.
Mamako yuko kwenu huko Bagamoyo.
Asante baba. We baba. Jamani asanteni sana. Karibuni sana katika mabanda ya wasanii wenzetu yote. Muingie muone, mfurahie kazi zao. Mtuunge mkono. Kuna shishi pale, mimi bali sehemu zote nimezunguka lakini kulikuwa shishi kule. Mimi si unajua mimi napenda misosi.
Najua unapenda kula. Dada unakula wewe. Dada.
Yaani kama ningepata kama Kama nani hivi, kama sahani 15 hivi.
Dada una utumbo wa reserve, una haki.
Hapo ndo nimepunguza kula sasa hivi. Hatari sio poa.
Dada una utumbo wa reserve, una haki.
Kuna dada Natasha pale.
Wifi yako.
Nataka gauni la harusi. Bibi usiondoke na kuja kutafuta gauni la harusi pale kwako.
Wewe Mama Kuki. Mama Kuki. Mama. Mama.
Mambo wazima, mimi nawapenda.
Waambie kwenye banda lako una bidhaa gani anti?
Auntie K.